Mkataba sema aliyopo.
Namba 6.
Amegoma kuongeza mkataba sema aliyopo na amegoma kucheza nyuma mwiko msimu ujao.
Wanasema hela nyie hamna.
Ha? Si umesikia tajiri kwamba pesa iko benki, hujasikia?
Nasikia amemwekea B tatu.
Sasa shida sio benki, shida ni hela.
Wewe umesikia tajiri kwamba pesa iko benki? Sio maneno yangu, tajiri kasema pesa iko benki. Kwa hiyo ni kitendo cha kuchukua, kufuata transaction, kumaliza biashara. Niwaambie tu msimu huu na Simba tutafurahi sana kwa sababu hiyo namba 6 kuna asilimia zaidi ya 90 kuichukua sisi.
Kabla hujaondoka, nataka nikuulize jambo moja hivi ambao faida pia kwa wale ambao wanatutazama. Mwekezaji amezungumzia kuhusiana na bilioni 30. Jambo ni kwenu tu wana Simba, ile jambo mkiweza kulipitisha hata kesho tukiamka, mwekezaji anaiachia bilioni 30.
Ni kweli awali kwa katiba iliyopita mwekezaji alikuwa aliwekeza kwa asilimia 49, si ndio? Alikuwa ni mmoja. Lakini baada ya maboresho ya katiba mpya kufanyika ambayo tulikaa kikao mwezi wa 11 mwaka jana, mimi mwenyewe nilikuwepo kwa maelekezo ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na baraza la michezo BMT na wizara kwa ujumla, kigezo cha mwekezaji mmoja kikaondolewa, ikawekwa kifungu cha wawekezaji ambacho kinaipa nafasi klabu ya Simba kuwa na wawekezaji zaidi ya mmoja. Maana yake kuja na ofa hii, maana yake atambua katiba inataka nini. Ndio maana amewahi kuweka ofa yake mezani nono, ili mwekezaji mwingine anayekuja asije na hiyo chini yake. Ina maana akitaka kumzidi labda awe juu yake. Kwa hiyo tunategemea kupata wawekezaji huo, na kama baraza la wadhamini la klabu ya Simba likipitia, sisi hatuna shida na chama na kupitisha.
Unawaambia nini sasa mnaelekea tarehe 12? Tani lake anakuja kulifanya soon as usual.
Wana Simba tuungane tuwe kitu kimoja, tupambane kuanzia uongozi, wachezaji, benchi la ufundi, wanachama na mashabiki kuelekea tarehe 12 ili walau tumfunge Yanga Afrika pale New Amaan Complex. Mimi naamini tukiungana tukawa kitu kimoja pale New Amaan Complex, Yanga hatoki, anafungwa tu pale pale.
Mara pap, mara saba.
Hawezi kushinda wewe, ushindi unaongea kwa jina la Yesu. Ongeza mkataba sema aliyopo.
Namba 6.
Amegoma kuongeza mkataba sema aliyopo na amegoma kucheza nyuma mwiko msimu ujao.
Wanasema hela nyie hamna.
Ha? Si umesikia tajiri kwamba pesa iko benki, hujasikia?
Nasikia amemwekea B tatu.
Sasa shida sio benki, shida ni hela.
Wewe umesikia tajiri kwamba pesa iko benki? Sio maneno yangu, tajiri kasema pesa iko benki. Kwa hiyo ni kitendo cha kuchukua, kufuata transaction, kumaliza biashara. Niwaambie tu msimu huu na Simba tutafurahi sana kwa sababu hiyo namba 6 kuna asilimia zaidi ya 90 kuichukua sisi.
Kabla hujaondoka, nataka nikuulize jambo moja hivi ambao faida pia kwa wale ambao wanatutazama. Mwekezaji amezungumzia kuhusiana na bilioni 30. Jambo ni kwenu tu wana Simba, ile jambo mkiweza kulipitisha hata kesho tukiamka, mwekezaji anaiachia bilioni 30.
Ni kweli awali kwa katiba iliyopita mwekezaji alikuwa aliwekeza kwa asilimia 49, si ndio? Alikuwa ni mmoja. Lakini baada ya maboresho ya katiba mpya kufanyika ambayo tulikaa kikao mwezi wa 11 mwaka jana, mimi mwenyewe nilikuwepo kwa maelekezo ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na baraza la michezo BMT na wizara kwa ujumla, kigezo cha mwekezaji mmoja kikaondolewa, ikawekwa kifungu cha wawekezaji ambacho kinaipa nafasi klabu ya Simba kuwa na wawekezaji zaidi ya mmoja. Maana yake kuja na ofa hii, maana yake atambua katiba inataka nini. Ndio maana amewahi kuweka ofa yake mezani nono, ili mwekezaji mwingine anayekuja asije na hiyo chini yake. Ina maana akitaka kumzidi labda awe juu yake. Kwa hiyo tunategemea kupata wawekezaji huo, na kama baraza la wadhamini la klabu ya Simba likipitia, sisi hatuna shida na chama na kupitisha.
Unawaambia nini sasa mnaelekea tarehe 12? Tani lake anakuja kulifanya soon as usual.
Wana Simba tuungane tuwe kitu kimoja, tupambane kuanzia uongozi, wachezaji, benchi la ufundi, wanachama na mashabiki kuelekea tarehe 12 ili walau tumfunge Yanga Afrika pale New Amaan Complex. Mimi naamini tukiungana tukawa kitu kimoja pale New Amaan Complex, Yanga hatoki, anafungwa tu pale pale.
Mara pap, mara saba.
Hawezi kushinda wewe, ushindi unaongea kwa jina la Yesu. Ongeza mkataba sema aliyopo.
Namba 6.
Amegoma kuongeza mkataba sema aliyopo na amegoma kucheza nyuma mwiko msimu ujao.
Wanasema hela nyie hamna.
Ha? Si umesikia tajiri kwamba pesa iko benki, hujasikia?
Nasikia amemwekea B tatu.
Sasa shida sio benki, shida ni hela.
Wewe umesikia tajiri kwamba pesa iko benki? Sio maneno yangu, tajiri kasema pesa iko benki. Kwa hiyo ni kitendo cha kuchukua, kufuata transaction, kumaliza biashara. Niwaambie tu msimu huu na Simba tutafurahi sana kwa sababu hiyo namba 6 kuna asilimia zaidi ya 90 kuichukua sisi.
Kabla hujaondoka, nataka nikuulize jambo moja hivi ambao faida pia kwa wale ambao wanatutazama. Mwekezaji amezungumzia kuhusiana na bilioni 30. Jambo ni kwenu tu wana Simba, ile jambo mkiweza kulipitisha hata kesho tukiamka, mwekezaji anaiachia bilioni 30.
Ni kweli awali kwa katiba iliyopita Mwekezaji alikuwa anawekeza kwa asilimia 49, si ndio? Alikuwa ni mmoja. Lakini baada ya maboresho ya katiba mpya kufanyika ambayo tulikaa kikao mwezi wa 11 mwaka jana, mimi mwenyewe nilikuwepo kwa maelekezo ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na baraza la michezo BMT na wizara kwa ujumla, kigezo cha mwekezaji mmoja kikaondolewa ikawekwa kifungu cha wawekezaji ambacho kinaipa nafasi klabu ya Simba kuwa na wawekezaji zaidi ya mmoja. Maana yake kuja na ofa hii, maana yake atambua katiba inataka nini. Ndio maana amewahi kuweka ofa yake mezani nono, ili mwekezaji mwingine anayekuja asije na hiyo chini yake. Ina maana akitaka kumzidi labda awe juu yake. Kwa hiyo tunategemea kupata wawekezaji huo, na kama baraza la wadhamini la klabu ya Simba likipitia, sisi hatuna shida na chama na kupitisha.
Unawaambia nini sasa mnaelekea tarehe 12? Tani lake anakuja kulifanya soon as usual.
Wana Simba tuungane tuwe kitu kimoja, tupambane kuanzia uongozi, wachezaji, benchi la ufundi, wanachama na mashabiki kuelekea tarehe 12 ili walau tumfunge Yanga Afrika pale New Amaan Complex. Mimi naamini tukiungana tukawa kitu kimoja pale New Amaan Complex, Yanga hatoki, anafungwa tu pale pale.
Mara pap, mara saba.
Hawezi kushinda wewe, ushindi unaogea kwa jina la Yesu. Ongeza mkataba sema aliyopo.
Namba 6.
Amegoma kuongeza mkataba sema aliyopo na amegoma kucheza nyuma mwiko msimu ujao.
Wanasema hela nyie hamna.
Ha? Wewe si umesikia tajiri kwamba pesa iko benki, hujasikia?
Nasikia amemwekea B3.
Sasa shida sio benki, shida ni hela.
Wewe umesikia tajiri kwamba pesa iko benki? Sio maneno yangu, tajiri kasema pesa iko benki. Kwa hiyo ni kitendo cha kuchukua, kufuata transaction, kumaliza biashara. Niwaambie tu msimu huu na Simba tutafurahi sana kwa sababu hiyo namba 6 kuna asilimia zaidi ya 90 kuichukua sisi.
Kabla hujaondoka, nataka nikuulize jambo moja hivi ambao faida pia kwa wale ambao wanatutazama. Mwekezaji amezungumzia kuhusiana na bilioni 30. Jambo ni kwenu tu wana Simba, lile jambo mkiweza kulipitisha hata kesho tukiamka mwekezaji anaiachia bilioni 30.
Ni kweli awali kwa katiba iliyopita mwekezaji alikuwa anawekeza kwa asilimia 49, si ndio? Alikuwa ni mmoja. Lakini baada ya maboresho ya katiba mpya kufanyika ambayo tulikaa kikao mwezi wa 11 mwaka jana, mimi mwenyewe nilikuwepo kwa maelekezo ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na baraza la michezo BMT na wizara kwa ujumla, kigezo cha mwekezaji mmoja kikaondolewa ikawekwa kifungu cha wawekezaji ambacho kinaipa nafasi klabu ya Simba kuwa na wawekezaji zaidi ya mmoja. Maana yake kuja na ofa hii, maana yake atambua katiba inataka nini. Ndio maana amewahi kuweka ofa yake mezani nono, ili mwekezaji mwingine anayekuja asije na hiyo chini yake. Ina maana akitaka kumzidi labda awe juu yake. Kwa hiyo tunategemea kupata wawekezaji huo, na kama baraza la wadhamini la klabu ya Simba likipitia, sisi hatuna shida na chama na kupitisha.
Unawaambia nini sasa mnaelekea tarehe 12? Tani lake anakuja kulifanya soon as usual.
Wana Simba tuungane tuwe kitu kimoja, tupambane kuanzia uongozi, wachezaji, benchi la ufundi, wanachama na mashabiki kuelekea tarehe 12 ili walau tumfunge Yanga Afrika pale New Amaan Complex. Mimi naamini tukiungana tukawa kitu kimoja pale New Amaan Complex, Yanga hatoki, anafungwa tu pale pale.
Mara pap, mara saba.
Hawezi kushinda wewe, ushindi unaogea kwa jina la Yesu. Ongeza mkataba sema aliyopo.
Namba 6.
Amegoma kuongeza mkataba sema aliyopo na amegoma kucheza nyuma mwiko msimu ujao.
Wanasema hela nyie hamna.
Ha? Wewe si umesikia tajiri kwamba pesa iko benki, hujasikia?
Nasikia amemwekea B3.
Sasa shida sio benki, shida ni hela.
Wewe umesikia tajiri kwamba pesa iko benki? Sio maneno yangu, tajiri kasema pesa iko benki. Kwa hiyo ni kitendo cha kuchukua, kufuata transaction, kumaliza biashara. Niwaambie tu msimu huu na Simba tutafurahi sana kwa sababu hiyo namba 6 kuna asilimia zaidi ya 90 kuichukua sisi.
Kabla hujaondoka, nataka nikuulize jambo moja hivi ambao faida pia kwa wale ambao wanatutazama. Mwekezaji amezungumzia kuhusiana na bilioni 30. Jambo ni kwenu tu wana Simba, lile jambo mkiweza kulipitisha hata kesho tukiamka mwekezaji anaiachia bilioni 30.
Ni kweli awali kwa katiba iliyopita mwekezaji alikuwa anawekeza kwa asilimia 49, si ndio? Alikuwa ni mmoja. Lakini baada ya maboresho ya katiba mpya kufanyika ambayo tulikaa kikao mwezi wa 11 mwaka jana, mimi mwenyewe nilikuwepo kwa maelekezo ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na baraza la michezo BMT na wizara kwa ujumla, kigezo cha mwekezaji mmoja kikaondolewa ikawekwa kifungu cha wawekezaji ambacho kinaipa nafasi klabu ya Simba kuwa na wawekezaji zaidi ya mmoja. Maana yake kuja na ofa hii, maana yake atambua katiba inataka nini. Ndio maana amewahi kuweka ofa yake mezani nono, ili mwekezaji mwingine anayekuja asije na hiyo chini yake. Ina maana akitaka kumzidi labda awe juu yake. Kwa hiyo tunategemea kupata wawekezaji huo, Na kama baraza la wadhamini la klabu ya Simba likipitia, sisi hatuna shida na chama na kupitisha.
Unawaambia nini sasa mnaelekea tarehe 12? Tani lake anakuja kulifanya soon as usual.
Wana Simba tuungane, tuwe kitu kimoja, tupambane kuanzia uongozi, wachezaji, benchi la ufundi, wanachama na mashabiki kuelekea tarehe 12 ili walau tumfunge Yanga Afrika pale New Amaan Complex. Mimi naamini tukiungana tukawa kitu kimoja pale New Amaan Complex, Yanga hatoki, anafungwa tu pale pale.
Mara pa mara saba.
Hawezi kushinda wewe, ushindi unaogea kwa jina la Yesu. Ongeza mkataba sema aliyopo.
Namba 6.
Amegoma kuongeza mkataba sema aliyopo na amegoma kucheza nyuma mwiko msimu ujao.
Wanasema hela nyie hamna.
Ha? Wewe si umesikia tajiri kwamba pesa iko benki, hujasikia?
Nasikia amemwekea B3.
Sasa shida sio benki, shida ni hela.
Wewe umesikia tajiri kwamba pesa iko benki? Sio maneno yangu, tajiri kasema pesa iko benki. Kwa hiyo ni kitendo cha kuchukua, kufuata transaction, kumaliza biashara. Niwaambie tu msimu huu na Simba tutafurahi sana kwa sababu hiyo namba 6 kuna asilimia zaidi ya 90 kuichukua sisi.
Kabla hujaondoka, nataka nikuulize jambo moja hivi ambao faida pia kwa wale ambao wanatutazama. Mwekezaji amezungumzia kuhusiana na bilioni 30. Jambo ni kwenu tu wana Simba, ile jambo mkiweza kulipitisha hata kesho tukiamka mwekezaji anaiachia bilioni 30.
Ni kweli awali kwa katiba iliyopita mwekezaji alikuwa anawekeza kwa asilimia 49, si ndio? Alikuwa ni mmoja. Lakini baada ya maboresho ya katiba mpya kufanyika ambayo tulikaa kikao mwezi wa 11 mwaka jana, mimi mwenyewe nilikuwepo kwa maelekezo ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na baraza la michezo BMT na wizara kwa ujumla, kigezo cha mwekezaji mmoja kikaondolewa ikawekwa kifungu cha wawekezaji ambacho kinaipa nafasi klabu ya Simba kuwa na wawekezaji zaidi ya mmoja. Maana yake kuja na ofa hii, maana yake atambua katiba inataka nini. Ndio maana amewahi kuweka ofa yake mezani nono, ili mwekezaji mwingine anayekuja asije na hiyo chini yake. Ina maana akitaka kumzidi labda awe juu yake. Kwa hiyo tunategemea kupata wawekezaji huo, na kama baraza la wadhamini la klabu ya Simba likipitia, sisi hatuna shida na chama na kupitisha.
Unawaambia nini sasa mnaelekea tarehe 12? Tani lake anakuja kulifanya soon as usual.
Wana Simba tuungane, tuwe kitu kimoja, tupambane kuanzia uongozi, wachezaji, benchi la ufundi, wanachama na mashabiki kuelekea tarehe 12 ili walau tumfunge Yanga Afrika pale New Amaan Complex. Mimi naamini tukiungana tukawa kitu kimoja pale New Amaan Complex, Yanga hatoki, anafungwa tu pale pale.
Mara pa mara saba.
Hawezi kushinda wewe, ushindi unaogea kwa jina la Yesu. Ongeza mkataba sema aliyopo.
Namba 6.
Amegoma kuongeza mkataba sema aliyopo na amegoma kucheza nyuma mwiko msimu ujao.
Wanasema hela nyie hamna.
Ha? Wewe si umesikia tajiri kwamba pesa iko benki, hujasikia?
Nasikia amemwekea B3.
Sasa shida sio benki, shida ni hela.
Wewe umesikia tajiri kwamba pesa iko benki? Sio maneno yangu, tajiri kasema pesa iko benki. Kwa hiyo ni kitendo cha kuchukua, kufuata transaction, kumaliza biashara. Niwaambie tu msimu huu na Simba tutafurahi sana kwa sababu hiyo namba 6 kuna asilimia zaidi ya 90 kuichukua sisi.
Kabla hujaondoka, nataka nikuulize jambo moja hivi ambao faida pia kwa wale ambao wanatutazama. Mwekezaji amezungumzia kuhusiana na bilioni 30. Jambo ni kwenu tu wana Simba, ile jambo mkiweza kulipitisha hata kesho tukiamka mwekezaji anaiachia bilioni 30.
Ni kweli awali kwa katiba iliyopita mwekezaji alikuwa anawekeza kwa asilimia 49, si ndio? Alikuwa ni mmoja. Lakini baada ya maboresho ya katiba mpya kufanyika ambayo tulikaa kikao mwezi wa 11 mwaka jana, mimi mwenyewe nilikuwepo kwa maelekezo ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na baraza la michezo BMT na wizara kwa ujumla, kigezo cha mwekezaji mmoja kikaondolewa ikawekwa kifungu cha wawekezaji ambacho kinaipa nafasi klabu ya Simba kuwa na wawekezaji zaidi ya mmoja. Maana yake kuja na ofa hii, maana yake atambua katiba inataka nini. Ndio maana amewahi kuweka ofa yake mezani nono, ili mwekezaji mwingine anayekuja asije na hiyo chini yake. Ina maana akitaka kumzidi labda awe juu yake. Kwa hiyo tunategemea kupata wawekezaji huo, na kama baraza la wadhamini la klabu ya Simba likipitia, sisi hatuna shida na chama na kupitisha.
Unawaambia nini sasa mnaelekea tarehe 12? Tani lake anakuja kulifanya soon as usual.
Wana Simba tuungane, tuwe kitu kimoja, tupambane kuanzia uongozi, wachezaji, benchi la ufundi, wanachama na mashabiki kuelekea tarehe 12 ili walau tumfunge Yanga Afrika pale New Amaan Complex. Mimi naamini tukiungana tukawa kitu kimoja pale New Amaan Complex, Yanga hatoki, anafungwa tu pale pale.
Mara pa mara saba.
Hawezi kushinda wewe, ushindi unaogea kwa jina la Yesu. Ongeza mkataba sema aliyopo.
Namba 6.
Amegoma kuongeza mkataba sema aliyopo na amegoma kucheza nyuma mwiko msimu ujao.
Wanasema hela nyie hamna.
Ha? Wewe si umesikia tajiri kwamba pesa iko benki, hujasikia?
Nasikia amemwekea B3.
Sasa shida sio benki, shida ni hela.
Wewe umesikia tajiri kwamba pesa iko benki? Sio maneno yangu, tajiri Kasema pesa iko benki. Kwa hiyo ni kitendo cha kuchukua, kufuata transaction, kumaliza biashara. Niwaambie tu msimu huu na Simba tutafurahi sana kwa sababu hiyo namba 6 kuna asilimia zaidi ya 90 kuichukua sisi.
Kabla hujaondoka, nataka nikuulize jambo moja hivi ambao faida pia kwa wale ambao wanatutazama. Mwekezaji amezungumzia kuhusiana na bilioni 30. Jambo ni kwenu tu wana Simba, lile jambo mkiweza kulipitisha hata kesho tukiamka mwekezaji anaiachia bilioni 30.
Ni kweli awali kwa katiba iliyopita mwekezaji alikuwa anawekeza kwa asilimia 49, si ndio? Alikuwa ni mmoja. Lakini baada ya maboresho ya katiba mpya kufanyika ambayo tulikaa kikao mwezi wa 11 mwaka jana, mimi mwenyewe nilikuwepo kwa maelekezo ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na baraza la michezo BMT na wizara kwa ujumla, kigezo cha mwekezaji mmoja kikaondolewa ikawekwa kifungu cha wawekezaji ambacho kinaipa nafasi klabu ya Simba kuwa na wawekezaji zaidi ya mmoja. Maana yake kuja na ofa hii, maana yake atambua katiba inataka nini. Ndio maana amewahi kuweka ofa yake mezani nono, ili mwekezaji mwingine anayekuja asije na hiyo chini yake. Ina maana akitaka kumzidi labda awe juu yake. Kwa hiyo tunategemea kupata wawekezaji huo, na kama baraza la wadhamini la klabu ya Simba likipitia, sisi hatuna shida na chama na kupitisha.
Unawaambia nini sasa mnaelekea tarehe 12? Mtani lake anakuja kulifanya soon as usual.
Wana Simba tuungane tuwe kitu kimoja, tupambane kuanzia uongozi, wachezaji, benchi la ufundi, wanachama na mashabiki kuelekea tarehe 12 ili walau tumfunge Yanga Afrika pale New Amaan Complex. Mimi naamini tukiungana tukawa kitu kimoja pale New Amaan Complex, Yanga hatoki, anafungwa tu pale pale.
Mara pap, mara saba.
Hawezi kushinda wewe, ushindi unaogea kwa jina la Yesu.